Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu, tunaendelea na darsa ya 8 baada ya kuyakamilisha malengo ya darsa kwa ufupi. Tutaendelea na namna ya kuweza kuwasaidia baadhi ya ndugu zetu ambao wana hirs na wana pupa ya kuweza kuliendea somo hili na kulifundisha. Ushauri wetu, iqtirah, al-iqtirah, ushauri wetu atakaye kiendea kitabu hiki katika kumuelekeza ima jamaa yake au rafiki yake au familia, ni vizuri pia akapita njia zifuatazo, na kama kuna njia nyingine ambazo ni bora zaidi atazipata pia ni kheri. Lakini kwa waandaaji wa vitabu hivi, hapa mbele yangu kuna Murshidu Almuallim, muongozo wa mwalimu, ambaye aliandaa kitabu cha silsila cha lugha hiki, ndio huyo huyo aliandaa na muongozo wa mwalimu namna atakavyoweza kuziendea darasa hizi na kuzifundisha. Tariqatu tadris, njia ya kufundisha haya malengo ambayo tumeyataja ya darsa ya 8. Kwanza kabisa, lengo la kwanza kama tulivyozungumza, kuna kitu kinachoitwa ismul isharati alladhi lahu badalun, ni jina la kuashiria ambalo lina jina lake mbadala, jina la kuashiria ambalo lina mbadala. Na tulitoa maelezo kidogo kwamba kile kinachokuja baada ya ismu ishara, kinachokuja baada ya ismu ishara ghaliban kinakuwa ni badali ya hiyo ismu ishara. Kwa hiyo erabu yake ya jina hilo lililokuja baada ya ismu ishara itachukua erabu kama ya ismu ishara yenyewe pale ilipokaa. Fi hadha alkitabi, kwa sababu hadha ilipokaa ilibidi itiwe kasra, lakini haiwezekani kwa sababu ni jina ambalo lina hali moja. Hadha huwezi kutia kasra hapo, inakuwa ni sukuni siku zote. Lakini tunakadiria kwamba lau lingekuja jina lingine lingetiwa kasra, basi na hili jina la pili litachukua irabu ya hadha hapo ilipokaa. Fi hadha alkitabi, sio fi hadha alkitaba, wala sio fi hadha alkitabu, bal fi hadha alkitabi, fi hadha alkitabi, ila hadha Muhammadin, ila hadha Muhammad. Huu ni mfano tu. Kwa hiyo mfano mwingine ambao unaweza ukawa uko wazi zaidi, kwa mfano kama kusema hadha alkitabu saghirun wa dhalika alkitabu kabirun. Hadha alkitabu saghirun wa dhalika alkitabu kabirun. Badal hapa jina ambalo limekuja mbadala ya ismu ishara ni jina alkitabu, ambao ndio almusharu ilaihi, ndio huwa ismu alladhi lahu badal. Alkitabu hapa ilipokaa ni badal ya hadha, na itamfuata hadha katika muweko wa Kiarabu. Inategemea hadha imekaa mahala pa irabu gani, sababu hadha hapo ilipokaa ni mubtada na ilistahiki ipate dhamma, lakini haiwezekani kwa sababu ni jina mabniyun, ni jengo lake limejengwa kwa hali moja sukuni. Kwa hiyo kinachokuja baada ya hadha kitakuwa alkitabu, kwa sababu hadha yenyewe ni maarifa na alkitabu itakuwa ni maarifa, kwa hiyo itakuwa ni badali ya hadha, na saghirun itakuwa ni khabaru ya hadha. Na mengine hatuyataki kuyataja sana kwa sababu tutapoteza malengo yetu. Mfano mwingine kama wadhalika alkitabu, wadhalika alkitabu, alkitabu hapo ilipokaa ni badali ya dhalika, ndio ile ismu isharati alladhi lahu badal, ismu ishara ambayo ina badal. Kwa hiyo alkitabu hapo ilipokaa ni badali ya dhalika, kwa hiyo inaunganishia kwenye kule kule kwenye hadha, wadhalika alkitabu kabiru, na kile kitabu ni kikubwa. Ili iwe badal, basi jina linalofuata lazima liingiwe na al. Tujue kwamba hiyo ni badal, basi jina linalofuata kikanuni kwamba ni lazima liingiwe na al, ghaliban, mara nyingi. Dhalika alkitabu, sio dhalika kitabun. Hapo itakuwa si badal, itakuwa ni khabari ya dhalika. Dhalika kitabun au hadha kitabun. Si sawa, si sawa. Naomba unisikilize vizuri sana. Kinachokuja baada ya hadha kikiwa kina alif na lam, kwa hatua za kwanza nakupa, basi ni lazima hiyo itakuwa ni badali ya hadha au ni badali ya dhalika au ni badali ya tilka, kikiwa kimeingiwa na al. Kama hakina al, hakijaingiwa na al, tilka bintun, hiyo bintun itakuwa sio badali ya tilka. Lakini tilkal bintu, Tilkal bintu, basi albintu itakuwa ni badal kwa sababu tayari ina al, ina maarifa kama ilivyokuwa hiyo yenyewe pia hadha au hadhihi au tilka ni maarifa hapo ilipo. Unaona hilo jambo uliangalia vizuri sana. Kwa mwalimu anatakiwa atoe mifano kama hiyo, lakini kwa ufafanuzi zaidi, kwa kufafanua hili darsa ni lazima kupatikane watu wawili au kupatikane vitu viwili ambavyo viko tofauti katika sifa yake. Kwa mfano patikane mwanafunzi wa kiume ambaye aliyoko karibu ana sifa tofauti, na kadhalika patikane mwanafunzi mwingine aliyoko mbali ana sifa tofauti na mwanafunzi wa kwanza. Kwa mfano mwalimu atamwambia mwanafunzi hadha talibu min alhindi, huyu mwanafunzi anatokea India. Kwa hiyo atalibu hapo ilipokaa itakuwa ni nini? Ni badal, na hadha hapo itakuwa nini? Ni ismu isharati, ni hii ni jina la kuashiria, alladhi, jina ambalo lahu badal, na badali yake ambayo ni atalib min alhindi, kutoka India. Wadhalika atalib, na yule mwanafunzi min Amrika, kutoka Amerika. Hawa ni wanafunzi wawili wenye sifa tofauti, huyu anatokea India na yule anatokea Amerika. Lakini cha msingi angalia kwamba atalibu lilipokaa limekaa mahala pa nini? Ni mahala badal, kwa sababu limekuja baada ya hadha au limekuja baada ya dhalika, na irabu zao ni moja. Kadhalika hadha daftaru li Khalid wa dhalika daftaru li Ali. Hadha daftaru, na hiyo Amrika hapo ilipokaa kama tulivyoeleza, tutakuja kueleza zaidi huko mbele. Hadha daftaru li Khalid wa dhalika daftaru li Ali. Adaftaru hapo lilipokaa itakuwa ni ismu, ni badal, na hadha ni ismu al-isharati alladhi lahu badal. Kwa hiyo ad-daftaru hapo ilipokaa ni badal ya hadha katika irabu. Hadha ilipokaa inatiwa dhamma, ingelistahiki kutiwa dhamma, alama yake ingekuwa ni dhamma. Kwa hiyo na ad-daftaru inastahili kutiwa dhamma, inastahili kutiwa dhamma kwa sababu ni jina mbadala, demonstrative, kama wana demonstrative wanasema demonstrative ni kama jina ambalo limekaa wanaita ni jina ambalo limekaa kama pronoun ya ishara. Ni pronoun ya ishara, ni demonstrative noun, pronoun, demonstrative pronoun, demonstrative pronoun ni jina ambalo limekaa mbadala, lakini tofauti na dhamiri hili, badala ya ismu ishara ambayo ni hadha hiyo. Asmaul ishara zote zinaitwa ni demonstrative pronoun. Kwa hiyo kinachokuja baada ya hicho, baada ya demonstrative pronoun, hicho kitakuwa ni badal, ni badal, ni jina ambalo limeshika nafasi ya ismu ishara ya demonstrative pronoun. Kadhalika neno hadha albaytu qaribun, hadha albaytu qaribun, pia sentence imeingiwa na demonstrative pronoun. Hadha ni ismu ishara na albaytu ni badali yake. Wadhalika albaytu ba'id, wadhalika albaytu ba'id. Albayt hapo itakuwa kadhalika ni jina mbadala na nyuma yake kuna ni demonstrative pronoun, ni jina ambalo la ishara ya kuashiria kitu kilichokuwa mbali, ima kiwe mbali sana au mbali si sana. Kadhalika anasema hadhi saatu min alyabani wa tilka saatu min Swisra. Hii ni mifano tu ya mwanafunzi ama mwalimu kumuongoza mwanafunzi. Hadhi saatu min alyaban wa tilka saatu min Swisra, min Swisra, na mifano mingine mingi. Lihadhihi liman hadhi alhaqiba, hadhi alhaqibatu laka ya Bilal. Mifano kama hiyo ni mingi. Kwa hiyo mwalimu ataanza kuwasemesha wanafunzi kwa mifano ya mdomo kwa mdomo kabla hajalifafanua somo. Anatakiwa awaimbishe, awakaririshe ya kuwapa mifano mbalimbali ya kuhusiana na ismu ishara alladhi lahu badal, jina la ishara ambayo ina badala, akawapa sentensi tofauti tofauti yaliyokuja kwenye darsa na mengine yaliyokuwa katika nje ya darsa na mipandano ya sentensi. Lakini tu katika hatua hii inawezekana asitaje maana ya badal ni nini katika mustalahu, katika grama ya nahau asitaje. Kama itakuwa wanafunzi atawaangalia wana uwepesi wa kuelewa, anaweza akataje, kwa sababu kama tulivyosema badal ni jina linalokuja baada ya ismu ishara, lakini si hapo tu kwamba ndio linakuja hilo jina, bali kuna sehemu nyingi linakuja na hali ya kuwa pengine ismu ishara Hakuna. Kwa taarifu fupi ambayo watu wa lugha ama watu wa nahau kama vile al-Imam Ibn Malik rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake kinachoitwa Khulasa au Al-Alfiya, anasema kwamba kuhusiana na definition ya al-badal, anasema huwa at-tabi'u al-maqsudu bilhukmi bila wasitatin huwa al-musamma badala. At-tabi'u al-maqsudu bilhukmi, kile chenye kufuata ambacho ndio kinakusudiwa kwenye hukumu, bila wasitatin, bila ya kiunganishi cha kati na kati baina ya jina la kwanza na jina la pili. Hakuna viunganishi vya kuunganisha pale jina la kwanza kuliungia jina la pili, imekuja direct moja kwa moja pasina kutumia indirect, moja kwa moja ikawa jina la kwanza likaja jina la pili pasina kitu cha kati na kati. Huwa almusamma badala, basi hilo jina ndio litaitwa badal. Kile jina lililokuja limeungiwa, lakini sikupitia herufi za kuungia. Attabi'u almaqsudu bilhukmi bila, kile kilichofuata, jina lililofuata au chenye kufuata, chenye kukusudiwa hukumu yake pasina kitu cha kati na kati, ndicho kinachoitwa badal. Kwa mfano hadha alkitabu, neno alkitabu ndio ambacho kinachokusudiwa kwenye hukumu kwa sababu kinafuata hadha katika upande wa irabu. Kwa hiyo hii ndio itaitwa badal. Kwa hiyo attabi'u almaqsudu bilhukmi bila, chenye kufuata, chenye kukusudiwa kwenye hukumu, chenye kukusudiwa kwa hukumu, bila wasita, yani kimeunganishwa pasina kitu cha kati na kati, huwa almusamma badala, ndicho kinachoitwa hicho kuwa ni badal, ndicho kinachoitwa ni badal. Badal ina maana nyingi, badalun ina maana nyingi, lakini moja katika maana zake ni hii ambayo tumeichukua hapa, badalun bifathi dal, badalun sio badilun au badla. Tunasema badlatun kwa maana ni badla. Ukisema badla ni wanahitaji ile badlatu thiyab, badlatu thiyab ni suit of clothes, ni ile namna moja ya nguo uliyovaa chini na ya juu ikawa iko full, iko vizuri, iko rangi moja namna moja, ukavaa suti kuanzia nguo ya juu na nguo ya chini ikawa zote zimefanana, hiyo inaitwa badla au badlatu thiyabin, badlatu thiyabin. Kwa hiyo na badal kama tulivyotoa hukumu yake na kadhalika maelezo yaliyotoka katika taarifu hii ambayo tumeshauriwa kwa kutoa taarifu kwa sasa inakuwa ni ngumu sana kwa sababu ya somo lenyewe lilivyokaa, mweko wake tutakuja kuona kwenye darasa linalokuja. Lakini badal katika lugha ya Kiingereza linakuwa na maana nyingi, kama vile wengine naita kwamba ni noun in opposition, ni noun in opposition au in place of au instead of na kuendelea. Ni jina linalokaa badala ya kitu, linalokaa badala ya instead of au in place of, linalokaa badala ya, au ni noun in opposition katika lugha ya Kiingereza. Kadhalika pia katika suala kama hivi, vitu vinavyofuata jina la nyuma viko kama vinne katika lugha ya Kiarabu. Vitu vinavyofuata jina la nyuma yake, kama hapa tumeona kwamba hadha alkitabu, alkitabu tumeona ni badal, inafuata hukumu ya hadha. Vitu kama hivyo vinakuwa viko vinne katika lugha ya Kiarabu. Kuna badal ambayo tumeiona mfano wake, lakini pia kuna annaatu, darasa linalokuja hapo mbele tutakuja kuona, darasa linalokuja tutakuja kuona annaatu. Naatu wanasema ni kama vile qualification au quality au describe au qualify, inategemea na maelezo. Kila moja hapa linakuwa na maana yake, lakini moja inarudi katika, kila moja inarudi katika upande wa wasifu fulani wa kitu fulani, ni kama kivumishi au adjective. Na katika lugha ya Kiarabu mara nyingi katika grammar wakiita anat wanakusudia ni adjective, ni kivumishi cha sifa au sifa ya kitu fulani, ule wasifu wake ndio wanaitwa anatu, kwa maana ni adjective, lakini inakuwa na maana nyingi kama tulivyoona kwamba qualification au quality au describe au qualify, inategemea. Kwa hiyo naat maana yake ni adjective. Kadhalika naat inafuata, hii darasa itakuja hapo mbele. Kadhalika kuna kitu kinachoitwa tawkid. Nikisema at-tawkid ama ta'kid, zote zina maana moja, nalo linafuata jina la nyuma kama ilivyokuwa badal. Tawkid ni kama badal au ni kama naat, kusisitiza au kutilia mkazo. Na tawkid maana yake ni kusisitiza au kutilia mkazo au kukokoteza, wanaita taukidun au taakidun. Taukidun au taakidun.
Wanaposema taukiti katika lugha ya Kiingereza sijajua ule ufafanuzi wake kwamba kukitilia mkazo katika lugha ya grama wanasemaje, lakini katika lugha ya kawaida katika Kiingereza wanaita ni affirmation or confirmation. Inategemea kwamba taukid maana yake ni affirmation na kadhalika at-ta'kid ni confirmation. Kwa hiyo kuna affirmation na confirmation. Affirmation ni taukid na confirmation ni ta'kid, yani kukitilia kitu mkazo na kusisitiza na kuendelea, kwa affirmate au kuconfirmate. Haya, tayib, tunaendelea. Kadhalika kuna kitu ambacho kinafuata jina lingine ambayo inaitwa atfun. Kwa hiyo kuna badalun, jina ambayo inafuata hukumu ya jina la nyuma Kiarabu, lakini pia kuna naatun, itakuja hapo mbele darasa yake, inafuata jina la nyuma katika upande wa Arabu, lakini pia kuna taukid ambalo ni jina ambalo linafuata hukumu ya jina la nyuma katika Arabu, lakini pia taakid ambayo zote ni moja, lakini pia kuna atfun. Atfu maana yake ni kuungia. Atfu maana yake ni ku incline, nasema inclining, kama atakuwa napatia inclining, yani kuungia, yani alimala, kukimilisha kitu kimoja, kukimilisha kwenye kitu, ukakipindishia kwenye kitu kingine kikamili kule, wanaita ku inclining au inclination. Inclination ni kule mtu kupata kukubali kuungika kile kitu, initaf ndio wanasema inclination, kukubali kile kitu kuungika chenyewe. Kadhalika katika maana zake pia atf ina maana ya shafaqa, kama vile huruma au pole, ukarimu, ni kindness, ile hali ya tabia njema, tabia nzuri, ukarimu, upole na huruma na mengineyo. Ndio maana ya atf. Lakini katika lugha ya kigrama wanaposema al-atf wanakusudia ni kitu kilichoungwa kwa herufi maalum. Hakuna kitu kinaitwa harfu la atfi, herufi ya kuungia. Nazo kuna herufi maalum tutakuja kuziona. Hii sasa katika mlango wa grama lugha ya Kiarabu zitaitwa a conjunction. Conjunction ni neno ambalo linaungwa kwenye neno jingine, yani to join one way to another, kuliunga neno moja kwenda kwenye neno lingine. To join one way to another, kuliunga neno moja kwenye neno lingine. Pale katikati kunakuwa na kiunganishi inaitwa harfu atfin, conjunction, vile viunganishi vya herufi. Kwa hiyo kama kule tulivyoona preposition zile herufi za jari na viunganishi vingine tutakuja kuviona biidhnillahi alkarimi almannan. Lakini usisahau tu katika lengo letu la kwanza ni ismul isharati alladhi lahu badal, na hapa tuingia katika mlango wa badal. Pia mwalimu katika upande wa i'rab almaqsur atataja idadi, itatajwa hapa idadi ambayo haina ubaya katika asmaul maqsura. Kwanza itatajwa asma, majina ambayo yatakuwa yameandikwa alif ile ya kunyoka. Ataje majina yale ya matatu, manne, matano, wayaandike tu kwenye lauha, kwenye ubao, kwenye karatasi, waandike wanafunzi majina ya sampuli moja, kama vile Amerika, Inkaltara, kama vile England, Zakaria. Thumma tudhkaru asmaul maqsura almaktuba mbili ya kisha atataja ismu maksura nyingine, asmaul maksura nyingine kwa yaliyoandikwa kwa ya, mfano Musa, Isa, Yahya, Almustafa, Almustashfa, Alfata. Yote haya atayaandika kwa alif maksura. Kwa hiyo aandike majina ya sampuli mbili yenye alif iliyokuwa kama moja, Amrika, Inkaltara, Zakaria na mengineyo. Pia aje kuandika majina mengine ya asmaul maksura kwa namna nyingine. Mwisho kutakuwa na ya, lakini inasomwa kwa alif kama vile Musa, Isa, Yahya, Almustashfa na Alfata. Katika usomaji yatasomwa haya maneno ya kundi la kwanza yaliyoandikwa alif ile iliyonyoka kwa uwazi kabisa, Amrika, Inkaltara, Zakaria. Ayasome kwa uwazi na kukariri kariri kisomo kwa mara nyingi, ili mwanafunzi apate kufahamu, apate kuelewa, apate kujua kwamba ya ile alif pale kwamba kwenye kuandikwa inaandikwa, kwenye kuandikwa itaandikwa na kusomwa itasomwa. Ile alifu pale Amrika itaandikwa kwa alif na itasomwa hivyo hivyo kwa alif. Lakini pia awe kariri kariri kwa mara nyingi sana Ayakariri sana kwa mara nyingi mno majina yanayofuata kama vile Musa, Isa, Yahya. Haya ayakariri sana na kumbainishia mwanafunzi kwamba haya majina yanaandikwa vingine na yanasomwa vingine, yani alifu yake ya mwisho, herufi yake ya mwisho ilivyoandikwa tofauti na itakavyosomwa, ilivyoandikwa tofauti na itakavyosomwa Musa, Isa, Yahya. Kwa hiyo achunge vitu kama hivyo, na kadhalika mwalimu achunge kuyataja haya majina kama vile Al-Mustafa, Al-Fata, Al-Mustashfa, huku akiwa yamewekewa alif na lamu, yawe ni muhallatan bil alfi wal lam. Al-Mustafa, Al-Fata, Al-Mustashfa. Kwa sababu gani? Kwa sababu alifu ya Al-Mustafa na Al-Fata na Al-Mustashfa huwa inaondoshwa panapokuwa na tanwini kama tulivyozungumza darasa zilizo za nyuma. Kwa mfano mustashfa, mustafan, mustashfan, fatan, zinaondoshwa zile alifu za mwanzo zote kwa sababu ya jina kuwa na tanwini, kama vile jina la al linapoingiwa na al, tanwini huwa haipo, na inapoondoka al, tanwini huwa inakuwepo. Haya, akimaliza hapo mwalimu katika mwongozo tunamshauri kwamba ayataje haya majina hali ya kuwa ni yenye kujarishwa, yenye kutiwa kasra kwa herufi za jari. Kwa mfano atasema nahau hadha alkitabu li Zakaria, hakuna kasra kule mwisho, ajue tu kwamba ulipokaa limekaa mahala pa kasra. Li Zakaria. Dhahaba Musa ila Yahya, ila Yahya, ataje namna hiyo. Huwa min Amrika, unaona zote ni hali yake ni moja, haibadiliki mwisho. Huwa min Amrika, na mengineyo mengi katika majina anaweza aka bainishia mwanafunzi kwamba hapa irabu haidhihiri. Cha msingi hapa irabu inakadiriwa, haitadhihiri irabu katika majina haya ambayo ni asma'u maksura, asma'u maksura. Lakini kwa ufupi tu amwambie kwamba inna lisma alladhi yantahi bil alifi, hakika jina lolote ambalo linaishiwa na alif, yabqa ala halatin wahidatin, linabaki juu ya hali moja, fi jamii alhalati al-i'rabiyya, katika hali zote za Kiarabu. Jina lolote linaloishiwa na alif, imma alif maksura, alifu iliyoandikwa kwa ya, au alifu mamduda, alifu iliyoandikwa kwa kunyoshwa hivi kama moja, kwamba irabu yake haidhihiri. Amwambie hivi kwamba irabu yake haidhihiri na yote inakuwa katika hali moja, yanasomwa kwenye hali moja, hakuna cha kutia fatha wala kutia kasra wala dhamma, hali yake ni vile vile alifu ilivyokaa ni hivyo hivyo. Cha msingi irabu itakadiriwa tu. Hili lilikuwa ni lengo la pili la i'rabu al-maqsur. Lengo la tatu tumesoma kitu kinachoitwa amama kadhalika khalfa. Amama kadhalika khalfa. Amama wanaita dharfu makan, na khalfa kadhalika inaitwa dharfu makan. Katika lugha ya Kiingereza, yani hizi zinashika nafasi kama vile ya adverb au adverb. Dharfu makan na dharfu zaman ni kama vile katika lugha ya Kiingereza huviita kwamba ni adverb. Dharf ni chombo ambacho kinabeba nafasi ya wakati au nafasi ya eneo kutokana na tukio lililofanywa ndani ya wakati huo au tukio lililofanywa ndani ya eneo hilo. Kwa hiyo inaitwa dharf. Dharf lughatan, katika lugha ya Kiarabu dharf maana yake chombo. Lakini katika grama ya lugha ya Kiarabu tutakuja kuelezea nini maana yake, tusije tukarefusha ili watu wakawa. Lakini dharf inafanya kazi kama tulivyoona harfi ya jarri. Kwa hiyo kinachokuja baada ya dharf ni lazima kitakuwa mudhafun ilaihi, kitakuwa na jarri, kitakuwa na kasra au kile kilichokaa niaba ya kasra. Kwa hiyo amama na khalfa ndizo tunazosoma katika darasa hii ya 8. Amama maana yake mbele, khalfa maana yake nyuma. Kinachokuja baada ya amama na kadhalika kinachokuja baada ya khalfa kitakuwa ni chenye kujarishwa kwa kasra, kitakuwa ni chenye kujarishwa kwa kasra. Kwa hiyo kwa hapa mwalimu atamsimamisha mwanafunzi, mwanafunzi atasimama mbele ya mwalimu na patasemwa na kuambiwa fulanun amama almudarrisi, amwambie hivyo fulanun ama, atawaambia wanafunzi baada ya kuwa amemchukua mwanafunzi akamsimamisha akasimama mbele yake, atasema hivi fulanun Fulanun amama almudarris, fulani yuko mbele ya mwalimu. Thumma yaqumu khalfa almudarris, kisha hapo hapo atasimama nyuma ya mwalimu, alafu aseme kwamba fulanun khalfa almudarris, fulani yuko nyuma ya mwalimu, ili ieleweke maana ya khalfa ni nini, nayo ni dharfu makan, na inakuwa hivyo hiyo mansuba, inakuwa ni yenye kutiwa fata. Khalfa, khalfa, amama, amama, amama saburati, khalfa saburati, amama Muhammadin, khalfa Muhammadin. Kwa hiyo amama inakuwa ni mudhaf, au khalfa pia inakuwa ni mudhaf. Kinachokuja baada ya amama kinakuwa mudhaf ilaihi, na kinachokuja baada ya khalfa kinakuwa pia mudhaf ilaihi. Kadhalika lengo la nne tulisoma jalasa. Jalasa inakuwa ni fi'lun, kwa maana amekaa, fi'lun madhin, amekaa. Kwa hiyo nisikilize vizuri nitapokuja kutoa tarjama maana ya jalasa ni nini, lakini jalasa maana yake amekaa, amekaa. Hapa atatakiwa mwanafunzi akae katika sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano nahau amama almudarrisi, khalfahu, khalfa as-sabura, amama albabi, amama talibi min at-tullabi au khalfahu, fi al-kursiyi, ala al-maktabi, tahta al-mirwaha, ala al-ardi. Thumma yasalu at-tullab aina jalasa fulan. Kwa mwanafunzi atachukuliwa na atakaa katika maeneo tofauti, ima akae mbele ya mwalimu au akae nyuma mwalimu, akae nyuma ya ubao, akae mbele ya mlango, akae mbele ya mwanafunzi mwenzie, au akae nyuma ya wanafunzi, au akae nyuma na kuendelea. Sasa au akae katika kiti, akae juu ya meza ya kuandikia au kwenye dawati, au akae chini ya feni, au akae juu ya ardhi. Kisha wanafunzi watauliza, kumuulizia yule mwanafunzi mwenzi wao, kuwauliza wenzi wao, aina fulan, fulan jalasa ala alkursi, aina fulan jalasa ala almaktabi, aina fulan jalasa, na kuendelea. Jalasa tahta almirwahati, amekaa chini ya mirwaha, chini ya feni. Jalasa ala al-ardi, amekaa chini ya ardhi. Jalasa amama albabi, jalasa khalfa almudarrisi, jalasa. Kwa hiyo jalasa maana yake amekaa, kwa kuikariri kariri jalasa. Kwa hiyo wanafunzi watachokifanya wao ni kujibu jalasa ala almaktabi au jalasa ala al-ardi au jalasa tahta almirwaha ila akhiri, mpaka mwisho watajibu kwa namna hiyo. Kwa hiyo yambaghi an yaquma at-talib min makanihi, inatakikana mwanafunzi asimame kutoka kwenye sehemu yake. Thumma yajlis fil makani almuhaddadi lahu, kisha akae katika sehemu ambayo amepangiwa kukaa, hata yufahama maana aljulus, mpaka ieleweke, au hata yafahama maana aljulusi, mpaka aielewe maana ya kukaa ni nini. Au kama ni mtoto mdogo utamwambia kaa, ijlis, qum, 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 ijlis. Kaa, simama, kaa, simama, kaa, simama, mpaka kiasi ambacho wataelewa. Kwa hiyo malengo matano yameisha, lakini pia kuna lengo ambalo ni harfu jar lam, ambalo hakuna haja ya kuitolea maelezo mengi kwa sababu tumeshaitolea maelezo yake, lakini jua tu tumechukua noun in opposition au in place of au instead of, kadhalika tumechukua qualification au quality au describe au qualify na kuendelea, lakini pia tumechukua adjective kwa ujumla wake, na pia tumechukua affirmation kadhalika na confirmation, taukid kadhalika na taakid. Vyote hivyo tumevichukua, lakini pia kwa ujumla kuna vitu tunaviashiria hapa. Kuna asmaul ishara, usisahau ni demonstrative pronoun, demonstrative pronoun, usije ukazisahau nazo. Allah awabariki, Allah awape hirs, awape hirs. Darasa hii imerefuka katika kumwelekeza mwalimu ili aweze kulifikia lengo. Mwisho kabisa natoa angalizo, mulahadha. Mulahadha maana yake ni angalizo, uchunguzi, taamal, taamulun, kuzingatia. Mwalimu anatakiwa kama atakuwa ana alwasailu tawdihia, zile njia za kuweza kumwekea wazi mwanafunzi, kama vile kuwa na suratul mustashfa, kuwa na picha pale hospitali, au asikin, kuwa na kisu, au almihrab, kuwa na mihrabu pale, au kuwa na kharaitu Almania, kuwa na ramani za Ujerumani, au Ingilterra au Inkalterra, kuwa na ramani za England au England, kuwa na ramani ya Faransa, kuwa na ramani ya Amerika. Itakuwa ni vizuri akawa ameziweka wazi katika lauha, katika ubao.
Ili kuweza kusherehesha i'rab al-maqsur ya jina maqsur, kwamba i'rabu yake huwa inakadiriwa na wala haidhihiri na ikasomwa kwa namna moja.